Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, nichukue fursa hii kukusalimu na kukutakia siku njema ya leo ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Karibu katika kipindi chetu cha asubuhi leo na Mungu. Katika somo la leo ambalo lina kichwa cha habari kinasema upatanisho, tutaangalia mambo matatu muhimu tu. Tutaangalia tuzingatie. Jambo la kwanza tutakaloliangalia katika kipindi hiki, tuzingatie kupatana kwanza tunapohitilafiana. Hilo la kwanza, kama pendwa mtazamaji na msikilizaji. Lakini jambo la pili ambalo tutaliona katika kipindi hiki, tuondoe mbele ya majirani zetu na ndugu zetu mawe yanayowafanya wajikwae. Ndiyo. Tuondoe mbele ya majirani na ndugu zetu mawe yanayowafanya wajikwae. Na jambo la tatu tutaangalia msamaha ni kitu cha lazima. Basi tunapoendelea, hebu tuweze kufanya ombi. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa ulinzi wako wa usiku mzima. Tazama sasa ni asubuhi ya tarehe 11 mwezi wa kwanza 2020. Tunapoanza leo na wewe, hebu Mungu uweze kuwa pamoja nasi. Tubariki katika somo hili. Mbariki msikilizaji mahali popote alipo. Asante, tunaomba katika jina la Yesu. Amina. Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe sasa katika somo letu la asubuhi la leo na Mungu. Kama nilivyosema, siku ya leo tunazungumzia upatanisho kwanza, upatanisho kwanza. Ndiyo, ndiyo. Kwanza tutimize wajibu wetu wa kusameheana. Narudi hapo. Kwanza tutimize wajibu wetu wa kusameheana mahala ambapo tunahitilafiana. Badala ya kuanza kuzungumza mambo fulani dhidi ya jirani au ndugu yako, chukua hatua ukamwombe msamaha na kuyamaliza, muyamalize badala ya kuendelea kuyazungumza hapa na pale. Ndio. Vipawa vyetu, maombi yetu hayakubaliki kwa Mungu tunapoacha wajibu huu bila kufanywa. Tunaporuhusu sumu ya husuda, shauku mbaya, wivu kutawala nafsi zetu na kuharibu muungano wetu wa furaha, hii inakuwa ni jambo ambalo linatudidimiza. Ni kukosa furaha kiasi gani kungeachwa na mawazo maovu kiasi gani yangezimwa ikiwa waumini wangetenda kazi ile Kristo amesema ni lazima ifanyike ili kuzuia mawazo maovu na mazungumzo yasiyofaa. Ndiyo. Hatuwezi kuwa watiifu kwa sheria ya Mungu mpaka tuondoe mawazo tofauti zote, mpaka turuhusu mioyo yetu ilainishwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Maombi yetu yatazuiwa na kiburi cha moyo kwa kukataa kukiri makosa na kuondoa mivuto mibaya. Hilo, mpendwa mtazamaji, ni jambo la kwanza ambalo tunajifunza katika somo letu la upatanisho, kwamba jambo la kwanza tupatane, tusameheane. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika somo hili limeongozwa na fungu la Mathayo 5 mstari wa 23 hadi 25. Anasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Hiyo ni Mathayo 5 mstari wa 23 hadi 25. Kwa hiyo ni jumla ya jambo kubwa linalozungumzwa hapa. Wazo kubwa la kwanza hapa ni kwamba tufanye upatanisho kwanza mahali ambapo tumehitilafiana, ndipo mambo mengine yaendelee, ibada iendelee, matoleo yaendelee. Lakini jambo la pili, tuondoe mbele ya majirani na ndugu zetu mawe yanayowafanya wajikwae. Ndio. Mawe haya ni matendo na maneno yetu yanayowaumiza wenzetu, yanayowaumiza majirani zetu, yanayowaumiza wafanyakazi wenzetu, wafanyabiashara wenzetu, wafugaji wenzetu. Ndiyo, hayo ni mawe.
Fanya kila ridhaa inayowezekana kwako kufanya. Usiache moyo wako wa upole na kujishusha viondoke katika akili yako. Ndiyo. Shetani atakuja katika akili yako, ndiyo, na jaribu la kuleta uelewa mbaya na kujenga mlima katika kichuguu. Shetani anakuletea uelewa mbaya, na wewe sasa unauweka, unaukufanya kuwa mkubwa, halafu unaujenga mlima katika kichuguu. Hiyo nayo tuweze kuiangalia kwamba akili zetu zisivurugwe na yule ibilisi, halafu tukawa na mambo mengine tu ndani ya mioyo yetu. Akili inayojikwaa kwa urahisi kutokana na hisia za maumivu itaamsha mawazo yasiyo sahihi ya kila namna. Ukivuruga akili itaamsha mawazo mengine yasiyo sahihi. Nasema pengine jambo hili, pengine ilikuwa hivi, pengine alitaka kunifanya hivi, pengine hivi. Hayo tuweze kuiangalia. Na jambo la tatu na la mwisho, mpendwa mtazamaji, ni kuzingatia msamaha. Na hili limeelezwa vizuri kabisa katika kitabu cha Mathayo 5:23-25 kwamba basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku unakumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele za madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi na uitoe. Nihitimishe somo hili kwa kusema hivi: kwanza tutimize wajibu wetu wa kusameheana mahala ambapo kuna kuhitilafiana. Badala ya kuanza kuzungumza mambo fulani dhidi ya jirani yako, ndugu yako, chukua hatua ukamwombe msamaha na kumalizana naye. Nenda kaone, badala ya kuanza kuzungumza huyu ame hivi hivi hivi. Hiyo tuachane nayo. Tuondoe mbele za majirani zetu mawe yanayowafanya wajikwae. Mawe hayo ni matendo na maneno yanayowaumiza wenzetu. Tuyaondoe. Kila mtu anapotaka kuzungumza neno liweze kumbariki mtu, sio kumuumiza. Linapomuumiza maana kwamba umemwekea jiwe. Na mwisho tujifunze kusameheana, ndipo tutakapokuwa na ibada nzuri. Pendwa mtazamaji, ubarikiwe asubuhi ya leo. Tuweze kuomba. Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana. Umetupatia tena siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Ninaomba Mungu wabariki wafanyakazi wanapokwenda kazini, wabariki wakulima, wabariki wafugaji, wabariki wanafunzi, wabariki wafanyabiashara, na kila mmoja anayefanya shughuli halali weze kumbariki Bwana. Tunajiweka mikononi mwako katika siku ya leo, tuweze kuwa na wewe. Ninaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Ni mimi Mchungaji Bunga Edward Detu. Mungu akubariki sana.
Thanks for watching SAVP TV.